Licha ya kutoweka wazi kwamba ni lini mabingwa wa Tanzania klabu ya Simba na wawakilishi pekee kunako michuano ya kimataifa kutokea nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ya kwamba ni lini wataelekea kule katika mji wa Lusaka nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wao marejeano dhidi ya Red Arrows, wazee wa anga hawa kutokea pale nchini Zambia. Bwana mabingwa wa Tanzania, taarifa zinaeleza kuwa wataondoka Ijumaa ya tarehe 3 kuelekea nchini Zambia kunako mchezo marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika watakapokwenda kukabiliana dhidi ya Red Arrows. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Red Arrows, kiwango safi kabisa cha kwake Super Bernard Morrison ambaye alitajwa kuwa mwiba kunako mchezo wa awali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrows. Bwana Simba inakwenda kwenye mchezo huo ikitoka katika ushindi wa 2-1 kunako mchezo wa NBC Premier League dhidi ya matajiri wa dhahabu kutoka pale mkoani Geita. Hawa tunawazungumzia ni vijana wa Geita Gold Football Club katika mchezo ambao ulikuwa na utata, hasa bao la kusawazisha la vijana wa Geita Gold Football Club likifungwa na George Mpole. Kampuni la ndege la ATCL ambalo liliingia mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kufanya safari za ndani na nje ya nchi zinazoihusu klabu ya Simba popote pale zitakapokuwa zinaelekea, ndio ndege ambayo inatajwa huenda ikatumika kuondoka na wekundu hao wa Msimbazi kuelekea nchini Zambia kunako mji wa Lusaka kwa ajili ya mchezo huo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrows kutoka pale nchini Zambia. ATCL waliingia mkataba na klabu ya Simba ili kuweza kuratibu safari zao kwa ajili ya michezo ya kimataifa pamoja na ndani watakapokuwa katika michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho, kwa sababu kuna nyakati ratiba inapokuwa inabana, klabu hulazimika kusafiri ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo usafiri wa anga ama mwewe umekuwa ukirahisisha safari hizi za timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Iwapo Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wowote ama sare dhidi ya Red Arrows, ina maana Simba itatinga kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, mimi ni Joel Magesi na hii Msasa Online TV. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka pa Msasa Online TV. Chao. Pa Msasa.